Baada ya kuitumikia kwa mafanikio makubwa timu ya PAOK ya nchini Ugiriki, nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta ametangazwa rasmi kujiunga na klabu ya Le Havre inayoshiriki ligi kuu ya Ufaransa, Ligue 1. Hatua hii ambayo inaashiria mwanzo mpya kwa mshambuliaji huyo mahiri ambaye ameendelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania katika medani ya kimataifa ya soka. Samatta anajiunga na Le Havre akitokea moja kwa moja kutoka klabu ya PAOK FC ya Ugiriki ambako aliwahi kung'ara kwa mabao yake muhimu na mchango wake mkubwa katika safu ya ushambuliaji. Kwa usajili huu, Samatta ameweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kutoka Tanzania kusajiliwa moja kwa moja na klabu inayoshiriki ligi kuu ya Ufaransa, hatua ambayo inapokelewa kwa furaha kubwa na mashabiki wa soka nchini Tanzania pamoja na Afrika Mashariki kwa ujumla. Samatta ambaye amewahi pia kuzichezea klabu mbalimbali ikiwemo KRC Genk ya Ubelgiji, lakini Aston Villa ambako alipita kwa majaribio, Fenerbahce na timu kama TP Mazembe, amekuwa mfano wa kuigwa kwa wachezaji wengi chipukizi kutokana na nidhamu yake, bidii uwanjani na uzalendo mkubwa kwa taifa lake. Klabu ya Le Havre ambayo inajivunia historia ndefu katika soka la Ufaransa inatarajia kupata nguvu mpya katika safu ya ushambuliaji kupitia ujio wa Samatta, huku ikilenga kufanya vizuri zaidi msimu ujao wa Ligue 1. Usajili huu si tu kwamba ni hatua kubwa kwa maisha ya soka ya Samatta binafsi, bali pia ni ishara ya kuimarika kwa kiwango cha wachezaji wa Kitanzania kimataifa na kutoa matumaini kwa vijana wengi wanaoota kucheza soka la kulipwa katika ligi kubwa duniani. Mashabiki wa soka Tanzania watakuwa wakifuatilia kwa karibu nahodha wao huyo katika safari yake mpya nchini Ufaransa, huku matumaini yakiwa ni kuona anaendelea kuwika na kuweka rekodi zaidi katika historia ya soka la Tanzania. Hii ni Dems Media. Una maoni gani kuhusiana na usajili huu mpya ambao Le Havre imefanya kumpa heshima kubwa nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Ally Mbwana Samatta? Unaweza ukaacha hapo maoni yako, lakini bila kusahau kwamba kusubscribe ni kitu muhimu sana.